What's good Tanzania? Karibu kwenye AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Of course leo ni November 28 mwaka 2017 na moja kati ya tukio ambalo bado lipo kwenye vichwa vya watu ni tamasha la Fiesta lilofanyika pale Leaders Club siku ya Jumamosi ya November 25 mwaka huu 2017, ambapo wasanii waliperform na kila kitu kilikuwa ni 100% local, yani wasanii wote kutokea nyumbani hapa hapa Tanzania. Mashabiki wengi walijitokeza kwenye tamasha la Fiesta kutazama show za wasanii wanaowapenda na kuwasupport pia. Kila msanii alifanya kitu cha tofauti siku hiyo ili kuleta ubunifu fulani hivi na kuteka hisia za mashabiki. Ila siku hiyo ya Jumamosi, AyoTV ilipata nafasi ya kuwafanyia interviews baadhi ya wasanii, na moja kati ya wasanii ambao tulipiga nao story siku hiyo ya Fiesta ni Dogo Janja.
Bwana umefanya kitu cha tofauti na hisi imeandika historia nyingine Dar es Salaam.
Of course, na nashukuru sana mapokezi niliyopata Dar es Salaam, ni mapokezi makubwa sana. Nimepata experience kubwa, nimeweza kuona ukubwa wangu. Unajua mimi nimekuwa fala kujifunza kila siku, natamani nifike pale, nimefanya, watu wamepokea. Mwakani nikibahatika, alhamdulillah, nitafanya zaidi ya. Napenda kuprove kila siku. Mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya na bendi alafu wanapatia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakishukuru.
So tokea Dogo Janja amuoe Irene Uwoya, hatujawahi kumuona akiwa pamoja na mke wake Irene Uwoya au akitoka sehemu tofauti tofauti kama supermarket au beach. Lakini hiki ndicho alichokijibu Dogo Janja baada ya kuulizwa swali kama hilo.
Hivyo unaweza kutembea na Irene Uwoya kwenda naye supermarket wapi mkajiachia barabarani kama wanavyofanya watu wengine?
Of course she's my wife, lakini sisi tunaishi private sana.
Hawezi kufanya hivyo.
Inawezekana, si mke wangu.
Na swali lingine ambalo AyoTV ilipata nafasi ya kumuuliza Dogo Janja ni hili hapa. Kwa nini hakumsindikiza mke wake kwenda Kigali, Rwanda kwa ajili ya maombolezo ya msiba wa mume wake wa zamani?
Kwa nini kwenda kumsindikiza kwenda Rwanda?
Mimi nadhani leo maswali ya msingi yameisha, alikuwa kidogo Fiesta.
Na hayo ndio majibu ya Dogo Janja baada ya kuulizwa maswali hayo siku hiyo ya Fiesta. Ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi, usiache tu kutembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na Twitter page yetu ambayo ni AyoTV, na usisahau kutembelea website yetu ya millardayo.com, na bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.